Jumapili ya mwisho ya mwezi wa saba tarehe 27 Julai 2025 ni siku nyingine tunakutana kwenye Sports AM. Zilikuwa zimebaki takriban wiki moja kabla ya kuanza kwa fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika maarufu kama CHAN. Fainali za ubingwa wa mataifa Afrika CHAN, alafu kuna kombe la mataifa ya Afrika hiyo ni AFCON, zamani ilikuwa inaitwa CAN, CAN. Imeenda na sasa ni AFCON, African Cup of Nations. Na tofauti ya michuano hii ni wachezaji ambao wanashiriki. AFCON ni michuano ambayo inashirikisha wachezaji wote wenye utaifa wa taifa husika, kwa maana ya kwamba kwenye AFCON wachezaji ambao wanacheza ligi za nyumbani kwao na ligi za nje ya nyumbani kwao wote wanashiriki kwenye michuano hiyo. Lakini baadaye mwaka 2009 CAF wakaleta michuano mingine ambayo ndo hii ya CHAN. Championship of African Nation ni maalum kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi za nchini mwao pekee, na hii ni baada ya kuona vipaji vingi vinasahaulika Afrika, havipati fursa ya kushiriki kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika ambazo ndo AFCON, zamani CAN, kwa sababu idadi kubwa wachezaji walikuwa wanaitwa kutoka nje ya nchi, hususan wale ambao wanacheza barani Ulaya. Na kwa baadhi ya nchi ambazo hazina idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza nje, zikienda na kundi kubwa la wachezaji kutoka kwenye ligi za nchi zao, walikuwa wanaonyesha kitu. Kwa hivyo kwa busara hizo CAF ikaona iandae ukumbi maalum kwa ajili ya wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi za nchi za kwao pekee. Ndo CHAN mwaka 2009 ilianza. Tanzania ilipata heshima ya kuwa mmoja wa waasisi wa fainali hizi za CHAN mwaka 2009. Na leo hii hapa studio nimewaalika waasisi wa CHAN. Unaposema waasisi ni washiriki wa mwanzo wa michuano hiyo. Tanzania ilikuwa ni mmoja wa washiriki wa fainali za mwanzo mwaka 2009 nchini Ivory Coast. Kutoka kikosi cha Tanzania kilichoshiriki michuano hiyo ya mwaka 2009 nimekuletea wachezaji wawili hapa ambao wote walifanya vizuri na wakaacha alama kwenye michuano hiyo. Mmoja akifunga goli ambalo kwenye open play ilikuwa goli pekee la timu, lakini mwingine kwa uwezo wake akachaguliwa kwenye kombaini ya kikosi cha michuano hiyo, best selection of the tournament, akiingia kama mchezaji wa akiba, nafasi ambayo alikuwa ndio ilikuwa nafasi yake hata kwenye timu ya taifa wa wakati huo. Sasa nikukumbushe tu kuhusu fainali za CHAN, namna gani Tanzania ilifuzu fainali za kwanza, lakini pia kina nani walikuwepo kwenye fainali hizo na matokeo ya mechi zao za kufuzu yalikuwaje na baada ya kufuzu ilikuwaje. Musa Hassan Mgosi Mgunya, winga, kiungo na mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, JKT, Mtibwa Sugar, Simba Sports Club, DC Motema Pembe, tupo naye hapa. Lakini pia Mrisho Khalfan Ngasa, winga, kiungo, mshambuliaji kadhalika, akianzia Toto Africans, Kagera Sugar, Yanga, Azam, Simba na baadaye amekwenda Free State Stars Afrika Kusini, amekwenda Oman Fanja, amerudi nchini hapa, amecheza Mbeya City, amecheza Ndanda, amecheza Yanga na sasa amepumzika naye. Wote wako hapa studio kama waasisi wa CHAN na watatueleza mengi. Vijana, habari zenu?
Salama salimini bwana.
Mambo vipi?
Mungu anasaidia na
Mmekutana washikaji Hivi Mrisho alivyoingia Simba huyu jamaa ndo alikuwa ameenda Kongo eh?
Hakuwepo.
Eh?
Hakuwepo. Ulikuwepo?
Hakuwepo.
asikuwepo.
Hakuwepo.
Sawa. Akuwa hamjawahi kucheza pamoja zaidi ya timu ya taifa. Hata kwenye ndondo huko ijatokea siku moja mmekula ndondo hivi Musa naye huyo.
Ndondo hatuchezi.
Eh?
Ndondo mimi sija kucheza ndondo.
Ndondo hatuchezi.
Wewe hujacheza ndondo kabisa.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Kwa hiyo ni mchezaji blazameni.
So brother May, so brother May.
Wakishua. Eh? Kwa kule hata kule Sinza pia timu za Sinza haujai kucheza hata siku moja.
Sio brother May. Hizo mashindano sija nini nini. Sijai kucheza kwa sababu ya
Basi lazima Maseo atakuwa walikuwa wanakumind wewe. Unapokaa hujai kuibiwa hata siku moja.
Ilikuwa ni mzigo.
Mzigo.
Ukileta ule hakuna ambaye kupata tola mbona utaka.
Lazima atakuwa walikuwa wanakumind lazima. Zile mechi za lawama zile.
Za kimta.
Maanake anayetumwa kufuata jirani yako mlango wa pili. Bwana nenda bwana, yule si ndugu yako tunamtaka aje atusaidie.
Natoa uzuru kidogo bwana, kesho kuna sehemu nakwenda. Natoa uzuru kesho kuna sehemu nakwenda ili kuepusha lawama.
Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi timu ya taifa tu ndio mmecheza pamoja.
Naam.
Na nakumbuka kuna wakati mlikuwa mnacheza pamoja. Mlikuwa mnatumikaje?
Kwenye timu ya taifa.
Siku mlipokuwa mnaanza wote wawili.
Sometime nakuwa winga, Ngasa anakuwa winga kulia, nakuwa winga kushoto.
Okay. Unakumbuka nini katika kucheza pamoja na Ngasa, yani kwenye timu ya taifa, kitu kimoja unakumbuka kwamba partnership yako wewe na yeye ilikupa kitu cha kukumbuka kwenye historia yako ya mpira?
Kuna mechi moja nafikiri katika finali za qualify ya kwenda CHAN, nafikiri cheza na timu gani wale Waarabu wale. Ilikuwa ni timu gani ile goalkeeper wao walikuwa kidogo tukawafunga moja kwao tu draw hapo kama sikosei, mechi ya mwisho ya qualify.
So Sudan.
Sudani nafikiri.
Ya Sudani ya kufuzu tuliwafunga 3-1.
Ya.
Hapa tuliwafunga goli 2-1, 3-1.
Hapa ilikuwa ni mbili. Yeah, I don't remember vizuri kwa sababu ilikuwa ni kitambo. Kwa mechi ile pale nafikiri mechi ya marudiano ndo
Hapa tuliwagonga goli 3-1.
3-1.
Kule tukawagonga 2-1.
Alafu kwao.
Ilikuwa 1-1, akafunga Nurdini goli la pili.
Naam. Ya. Kwa mechi ile kidogo ilikuwa hata maandalizi yake hata jinsi ilivyo, na kwa sababu tayari tunahitaji ile mechi. Kwa hiyo kuna kipindi kwa kikao ile. Tukakaa mimi, Jerry, Son Tegete, Babi, Ngasa, baada ya kumaliza watu wa mbele wote, lakini baadaye tukaja tukakaa mimi na Ngasa, bwana sikiliza, mechi kweli ni muhimu kweli kweli, kwa sababu tumeshashinda nyumbani na jamaa wako kwao. Kwa maana uwezo wako wewe au kila mtu na uwezo wake jinsi itakavyokuwa na maelekezo ya mwalimu, basi naamini kuna kitu fulani kitapatikana. Kwa hiyo ilikuwepo ni dakika 5 atakuja upande wa kulia, dakika 10 mimi nitakwenda upande wa kushoto. Kwa tuna change sana pale, lakini kibwa ni ile speed ambayo tulionyesha toka tukiwa kabla ya mechi ile ambayo inachezwa jioni, kwa maana kitu ambacho kilikuwepo kinavutia zaidi ni ile combination kwa Ngasa, unavyomjua jinsi alikuwa anacheza na mimi nilikuwa nacheza, kuna kitu fulani ambacho kinapatikana. Na uzuri zaidi kwa hata mazoezini, kwa sababu kwanza timu moja na ukicheza mazoezini katika zile 11 by vs 11, kwa maana mkijiandaa na mechi, kulikuwa kuna mechi ya wenyewe kwa wenyewe tunacheza mazoezini zile, tulikuwa tunakuwa katika timu moja. Kwa hiyo ilikuwepo huku utakuta fullback ni Nsajigwa, alafu upande wa pili alikuwepo namba 3 nani labda
Saidi. Kama 2009 kwa Saidi.
Saidi. Sasa wanakuwa wako kwenye timu ya pili ambayo yani timu ya kwanza lakini wako katika upande wa pili. Kwa hiyo wote walikuwa watu wa shoka shoka. Kwa maana sisi kwa tunasema bwana hao kwa hawana mbio bwana nguvu sio nini, kwa maana ilikuwa ni kipindi fulani cha morali fulani kwa tunapeana hivi, kwa maana nikizungumza na mchukue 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 bwana njoo huko kashachoka, njoo nichoshee huyu, njoo fanye hivi, kwa vitu ambavyo vinaleta kidogo morali na munkari wa kuweza kufanya kazi vizuri, lakini ufanisi wa kazi pia unakwenda vizuri kutokana na hiyo ushirikiano ambao ulikuwepo. Lakini kikubwa ambacho nasema kwamba Ngasa mimi nilimtangulia kwenye mipira hayo.
Sawa sawa.
Kwa lakini mtu ambaye namfuatilia toka alivyokuwa ametua tu Yanga, jinsi alivyokuwa anacheza, lakini pia tulipokutana Simba na Yanga jinsi alivyokuwa, jinsi alivyokuwa anacheza. Kwa hiyo mtu ambaye pia nilimpokea katika mazingira ambayo alikuwa bwana dogo amekuja anafanya vizuri. Kwa maana alikuwa ni tishio pia kwa upande wetu sisi ambao tukiwa wapinzani tunakutana, alikuwa hivyo. Kwa maana tukutana timu ya taifa tulikuwa tunakaa tunazungumza, na alikuwa kwa sababu bwana mimi nishatangulia si misimu miwili, sijui misimu mitatu ile, kwa maana katika ile kuzungumza na nini, watu ambao walikuwepo ni wasikivu, ni watu ambao walikuwa tunashauriana vizuri, na hatimaye pia alikuwepo na malengo yake, alifanya vizuri na mimi pia nilifanya vizuri.
Sawa sawa. Na kwako Mrisho, kumbukumbu nzuri kwako ukicheza na Musa Mgosi hususan pale timu ya taifa, kitu gani ambacho kinakukumbusha kuwa naye pamoja uwanjani? Yeye amekumbushia hiyo mechi ya marudiano na Sudan kwamba ilibidi malegend mkae kwa pamoja, kwanza kama safu ya ushambuliaji yote na baadaye kama nyinyi wawili, umeona bwana maspeed winga wetu, mkakaa mkajadiliana. Wewe unakumbuka nini katika ushiriki wako wa uwanjani kwa pamoja na Musa?
Kwa kweli Mgosi kwanza alikuwa ni mshindani. Ni mtu ambaye akubali kwanza kufungwa katika akiwa timu yake labda mazoezi, Yani tukiwa wapinzani mazoezi, kwa hiyo tunawekeana dau. Bwana leo bwana wewe inabidi ufunge ngapi, nafunga ngapi. Kwa hiyo ushindani ule ulikuwa ni mzuri kwa sababu kwanza alikuwa ananipa mimi experience kubwa kwa sababu yeye alitangulia na ni mtu ambaye kiukweli ni mchezaji mzuri sana alikuwa, kwa sababu alikuwa hawezi kutoka mazoezini bila kufunga goli 3 au 4. Kwa hiyo kile pia nikakichukua kwamba kwa sababu katika mazoezi ndio mtu anajiandaa. Kwenye mechi unaenda tu kama kuwakilisha. Kwa hiyo mazoezini anakuambia bwana natakiwa ufunge magoli zaidi ya 5. Umeona, ukishindwa sana basi fikisha 5. Kwa hiyo katika 5 katika mechi lazima ufunge goli 2 au 1. Na pia ambacho nakumbuka kwake aliniambia kwamba dakika za mwanzo, dakika 15 unatakiwa uwe tayari ushapata goli, kwa sababu wapinzani wataingia kwamba na mchecheto kwamba bwana tunaenda kucheza na Simba, kucheza Yanga, bwana timu ya taifa sasa wafanya vizuri. Kwa wale wapinzani wanapokuja wanakuja kwa kuwahofia nyie. Kwa ndani ya dakika 15 mpira huo unakuwa haujatulia. Kwa hiyo ukitumia vizuri unaweza kufanya vizuri na kuweza kupata magoli. Na pia nakumbuka katika mechi ambayo tumecheza hiyo ya CHAN, ambao mechi yetu ya kwanza ambao tulicheza vizuri sana, ambao wapinzani walikuwa na pressure kupata matokeo. Lakini Musa uliingia?
Tulianza hoteli
Ya, umeona katika mechi hiyo tulicheza vizuri sana kwa sababu tulikuwa tunatoka huku, huyu anaenda huku, huyu anatoka huku. Kwa hiyo vitu vile kwa kweli navikumbuka sana kwa Musa. Hata kesho natamani vijana wengine wawe kama sisi tulivyokuwa tunacheza.
Tutaunda Taifa Stars Legend kwa ajili ya kuna mashindano yale ya CECAFA ya malegend yale. Nafikiri mwakani baada ya machanichani haya ipo hiyo, ilikuwa muda mrefu hiyo plani ipo. Kuna jamaa yetu Ahmed Wafufa yule, waliongea na Gaucho wa Kenya. Nafikiri yataanza yale mashindano. Watu wanakumbuka wanasema old is gold.
upate burudani kidogo.
Kutakuwa kuna ya class of 2000, class of 19s watakuwa mixture pale, mtafanya kitu. Sawa. Mi nakumbuka kwa kweli, mi ni mlevi wa mpira, najua nyinyi mnajua. Ile timu ilikuwa ina energy sana bwana. Muona bwana, Nsajigwa anacheza namba 2, afu huku kwenye benchi huyo anayesubiri wa moto kweli kweli Saidi Swedi Panucci.
Kweli kweli.
Namba 3 anacheza Juma Jabu, anayesubiri naye wa moto kweli kweli Amiri Maftaa. Wakati mwingine anaanza Amiri, kazi inaenda vizuri. Kusi yeye anacheza pale na katikati
Cannavaro
Cannavaro.
na Nadir Abu Cannavaro, alafu na watu wengine wawili walikuwa wanasubiri wa maana vile vile midfield kama wanavyosema kina Babi Mwinyi Kazimoto.
kuna kina Yondani kina nani.
Bwana ule mtimu wadogo zangu mimi nikiwaambia hapa, naambia jamani, watu walikuwa wanajua mpira angalau nyinyi wajuzi kabisa na watu waambia bwana watu kwa mfano mimi ukimwambia bwana kuna Kenny Mkapa alikuwa fahamu ajabu haya, Dua Saidi, hawa watoto kina Alikamu hawajawaona, wanakusikiliza yani kama unawasimulia hadithi za sungura na fisi, yani hawakuelewi.
Oh.
Umenyelewa? Sababu balaa la Dua Saidi hauelewi. Ukiambia balaa la Kenny Mkapa lilikuwa hivi, la Lunyamila lilikuwa hivi, wanakuona kama vile sijui vipi, lakini wakiona wakadownload huko video za kina Wayne Rooney.
Hamna comment yoyote hapo. Nakuja kuuliza maswali huko.
Mimi nataka niwakumbusheni majina ya kikosi kile ambacho kilifuzu, lakini hii ni baada ya kuyazungumzia matokeo ya mechi za kufuzu.
Ndio ndio.
Naanza Jerry Tegete alikuwa ni Sterling kwenye qualification, ndo alitubeba kwa miguu yake miwili wakati ule Jerry kweli kweli, na alishine.
Naam, naam.
Tunacheza na Kenya, kama mnakumbuka mechi ya kwanza tunaanza away, Jerry anaweka goli 1-0.
Ndio ndio.
Naikumbuka hiyo mechi
Kenya.
kule wow.
Ndio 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 ndio.
Wow.
Na Kenya ilikuwa ya moto, kipindi kile Kenya wanatuzidi sisi kisoka.
Naam. Naam, naam.
Nani anaweza katuelezea kwa ufupi kuhusu
Walikuwepo wachezaji wengi wa nje, lakini pia wa ndani walikuwa na ushindani mkubwa sana ambao ndo nasema kwamba wao katika mazingira ya kuweza kuendeleza mpira wao nafikiri washatangulia before sisi, kwa maana unakumbuka hata huko nyuma walikuwa tunasumbua sana Kenya, Uganda, Rwanda, walikuwa wanatusumbua kutokana na ile nafikiri mfumo wao waliuanza mapema.
sasa hii ilikuwa loko chani.
Kwa hiyo nafikiri generation ya kwetu ambayo ilikuja, ambayo tulikuwa na Mwalimu Maximo, ndio ilikuwa sasa inapindua yale ambayo yalikuwepo kwa huko nyuma sasa.
Alafu timu ilienda kwa basi. Ile mechi nakumbuka? Hii mechi ya Kenya timu ilipita kule wanakuta wapi na Manga
Kenya.
Ndio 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 ndio.
kwa basi. Basi lile unakumbuka basi la wazamini lile. Ikaenda akakaa goli moja. Mechi ya marudiano ikaenda kwa sehemu Kirumba, si mnakumbuka?
Ndio.
Mwanza.
Ndio.
Mkawafunga goli 2-0. Goli moja alifunga Jerry. Goli lingine funga nani? Nakumbuka Jerry alifunga goli moja. Mnakumbuka eh?
Miaka ishakwenda.
Kashaenda mingi.
Miaka imeenda kweli kweli.
Toka hapo tukaenda na Uganda. Uganda wanatutesaga sana.
Ndio.
Lakini this time around yule Micho alikuwa mwekundu yule.
Naam.
Maana tuliwapiga goli 2-0 mechi ya kwanza ilikuwa Mwanza.
Ndio.
Micho akajipanga sana. Tulikwenda hiyo, unakumbuka eh? Alijipanga sana Micho hii mechi.
Naam.
Alifanya kila kitu ndani na nje ya uwanja.
Naam.
Unajua Uganda kuna jambo lao.
Naam.
Tumefika tukalika nani kasajiliwa Azam baadaye akatuweka goli la mapema.
Kwa tumia mguu wa kushoto sijui kama sikosei Ndio.
Alichezaga Azam. Hii Babu Chuji ndo anachomoa hii goli. Nakumbuka hiyo mechi alipiga bonge ya shuti pale na
Ndio, ni mashine,
Bonge ya shuti.
Mbole kati kati, piga bonge la shuti.
ndio, aliunganisha.
Micho akachuchumaa anaangalia hivi afa akaangalia dakika ya 80 na ngapi sijui. Chuji alishine sana hii mechi.
Ndio.
Alichukua lile dimba, huyu Aucho huyu alikuwa yuko pale, yuko kwenye timu ya Uganda na mtoto mmoja hivi ndo baada pale wakaondoka.
Kwenye timu ya Uganda.
Wote walikuwa wanamwangalia Chuji hivi. Chuji anachukua, anaitoa, anapeleka, anaomba, anatembea dimba kama la kwake, yuko na mwenye kazi moto pale. That was a team, man. Hii huku kazi nyepesi tu. Amtoke hata jasho.
Jasho lazima litoke.
Ile timu inalikumbusha kitu bwana.
Unajua katika timu hizi kuacha hiyo miongo ya kaka zetu ambayo ilitangulia, lakini umoja ambao ulikuwepo katika vilabu kwa wachezaji, lakini pia urafiki ambao ulikuwepo baina ya wachezaji wa timu hizi ambazo zinacheza ligi. Kukutana na timu ya taifa ilikuwepo ni grupu moja pia la kama vile ndugu fulani, umoja fulani, upendo fulani hivi. Ile kazi kwamba tunatumikia kitu fulani, kwa maana kwenye mpira wanasema kwa mkipendana na mkiwa katika mazingira ambayo wote mnaheshimiana na kujitoa, mkiwa katika kitu kimoja mnakuwa mnafanya vizuri sana. Kwa maana kwa kipindi cha nyuma hicho kilikuwepo hivyo, ambapo kilionekana kwamba kweli kuna umoja tofauti vile kwamba wasema huyu katoka Yanga, sijui katoka Simba, katoka Azam, sijui katoka Mtibwa, sijui nini, vitu vile kwa hakuna. Kwa maana sasa ule umoja na ushirikiano ile kujitoa, lakini pia ilitengenezwa kutokana pia na urafiki wetu huku nyuma kwenye vilabu vyetu, ndio kitu ambacho kilisaidia sana katika hizi timu. Naam.
Tunakwenda kwenye mechi na Sudani. Wakati huo Sudani ndo wamepiga hatua mno katika nchi zote za ukanda wetu, kwa sababu Sudani ndo klabu zao zilikuwa zinaingia hatua ya makundi kwa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho El Hilali na El Merreikh.
Naam. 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 El Merreikh ya
Mtu alikuwa anafuatia kwa mafanikio alikuwa ni Uganda, Kenya, alafu ndo sisi baadaye sisi wenyewe tunajiangalia na Rwanda, tunaulizana wao na sisi, manake kipimo kilikuwa ni michuano ya challenge wakati ule.
Kenya. Challenge ya
Watu hawakuipa nafasi kabisa timu yetu, walijua pale ndo mwisho.
kabisa.
Haruna Moshi Boban alikuwepo kwenye ile timu na Haruna ndo alishaini zaidi kwenye mechi na Sudani hapa, kama mtakuwa mnakumbuka.
Naam. Naam.
Haruna acheza vizuri.
Haruna ile mechi ilikuwa ni ya kwake Boban.
Naam.
Umeona bwana, tunawafunga goli 3-1 na goli la tatu alifunga beki Juma Jabu, si mnakumbuka eh?
Ajabu.
Wewe ulifunga goli moja.
Goli moja alifunga mimi, lingine alifunga nani? Jabu na Jerry, sio Mwinyi.
Mwinyi
Mwinyi, ya, Mwinyi Kazimari.
alipiga mti kutoka kulia huku 3-1. Alafu mechi ya marudiano kwao kule ndio Musa alikuwa anaisimulia.
Ndo mbili?
Mbili, yeah.
Na mbili.
Sudani kule kwao ilikuwa balaa.
Mbili.
Nakumbuka sijui tuko Nairobi airport tunaongea, hawa jamaa hawa kwao wana kampeni, mnaogopa wote.
Kwanza kwa wale ile hali ya hewa.
Na kwenye kundi pia ni timu ambayo ilikuwa imepewa sana nafasi, kwa maana hawa ndo watakuwa wawakilishi tuseme, walipewa sana nafasi kwa maana kweli mechi.
Bwana Sudani acha Sudani wa kina Mkapa kina Dua kwa wanawajua Sudani wala wafunge hata 100 wanaondoka wanacheka huko wanakula madude yao yale. Wajua kule utakuja nakuta umekaa na Msuda ametulia wanakusubiri. Lakini mlifanikiwa kushinda.
Yani wale unajua kitu ambacho kilikuwa kinawapa kwamba kama advantage ya kushinda, kwanza hali ya hewa ya kwao kama vile na pilipili hivi. Ya, kwa hiyo ukimbia hiyo unaona kabisa kuna pilipili yani inajaa kifuani. Kwa sasa ile ndo ilikuwa inawapa sana advantage wao, wanajua lazima watachoka, nani. Kwa hiyo na sisi tulienda kama kinani mazoezi zaidi kwamba tulikuwa tunafanya mazoezi usiku, nakumbuka kipindi kile.
Naam. Ya hewa.
Tunawachomoka wenyewe, tutapita mlango wa nyuma kwa unapiga road work, upiga road work, ukirudi ukilala, kesho yake katika mechi basi unakuwa vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mkafuzu bwana hapa nataka nifukue makaburi hapa. Sasa hii bwana si mliahidiwa viwanja bungeni, si mnaenda bungeni? Hapo mnacheka.
Hiyo tofauti, hiyo tofauti.
Hiyo tofauti.
Ile ya viwanja nafikiri ni qualify ya ilikuwepo ya AFCON nafikiri.
Qualify ya chani bwana, qualify ya nini bwana?
Ni ya CHAN. So AFCON.
Alafu nyinyi mlifuzu lini?
Yalikuwa katika
Hiyo
mashindano ilikuwepo.
Alafu nyinyi mlifuzu lini?
sio ile nani ya kina Jerry ambao walienda Brazil.
Hilo lilikuwepo.
AFCON nyewe mlifuzu lini?
Kuna mechi ambayo tuliwafunga ni nani sijui, ilikuwa ni Ivory Coast, wapi, hela ikatoka, ilikuwa ni bungeni, sio viwanja.
Achana na hizo hela. Yaani baada nyinyi kufuzu CHAN. Sawa bwana.
Na.
Mlikwenda mjengoni. Sawa eh?
Ndio.
Pale mjengoni timu imefuzu CHAN pale. Sawa bwana. Waziri mwenye wizara husika akasema vijana watapatiwa viwanja wote.
Alikuwepo ndani kwa ndani.
Kapteni anaikumbuka jinsi ile eh?
Alikuwepo ndani kwa ndani.
Nini?
Tukumbuki tena.
Amkumbuke tena. Watu walisahau ufuatiliaji tu, kwa sababu kipindi kile rais wenu wa TIFA walikuwa Tenga.
Na ni tofauti. Ndio.
Wakati mwingine ni ufuatiliaji. Umeona bwana, serikali bwana si kama sanamu, kila siku anakaa mtu yule yule, watu wanabadilika.
Kabisa. Wanabadilika.
Umeelewa?
No.
By the time waziri ambaye alikuwa anahusika na wizara iliyoahidi ni mwingine, watu wanabadilika kwa ufuatiliaji, na nyinyi mko busy na majukumu, lakini kama ni haki yenu na vipo, serikali huwa haiendi kinyume na ahadi zake.
Alitoka. Ufuatiliaji. Kweli kabisa.
Ufuatiliaji tu.
Kweli.
Yaani wenyewe mkijiamua krimu hii mjioga na hizi mwendo kwa bwana Tenga, bwana unakumbuka, basi Tenga alikuwepo bungeni, unakumbuka na vitu vipo, mkifukua mnaenda kiwanja dili bwana, hata kama unacho lakini mna watoto, jinsi mna watoto nyinyi
Inabidi tufanye. Naam.
Sahihi kabisa.
eh?
Na ndio utajiri wenyewe wasema tu.
Sahihi.
Haya, twende kwenye mpira. Tumefuzu kwenye final selection ya kikosi cha mwisho, kocha wetu Marcio Maximo, mnakumbuka eh?
Naam.
Na magolkipa Deo Munishi alikuwepo, alafu kulikuwa kuna alikuwepo nani yule Shaban Diile, sawa bwana na hivyo Mapunda,
Dire.
Naam.
si ndio eh?
Naam.
Makipa watatu. Nilikuwa nitaje tu kikosi kwa ujumla waliokwenda: Salum Swedi, Haruna Moshi, Athmani Idi, Kevin Yondani. Niliwaambia kuna beki mwingine nitakumsahau, Cotton Juice wa moto.
Litaja kwamba kuna Yondani anasubiri nje hapa.
Umeelewa bwana? Hao wanaoanza na Ridi Arubu Kanavalo na Jibaba Kusi, alafu wanaisubiri baada ya Yondani kuna beki mwingine tena alikuwepo, sijui wa Mtibwa, sijui nani, sijui.
Naam. Hapo ni Nyoso sijui
So Moradi.
Eh?
Na nani?
alikuwa kuna
Moradi.
Mwenda alikuwepo na kuna beki mwingine pia alikuwepo.
Moradi,
Ile timu nitamtaja hapa.
Nani?
Alikuwepo Kevin Yondani, bwana, rest in peace Ndanje bwana.
Tolu yule alikuwa anaitwa nani yule Tolu hivi. Dickson nani sijui.
Edison.
Twende Salum Swedi, Athmani Idi, Kevin Yondani, Henry Joseph Shindika, midfield, Kigi Makasi, Mrisho Ngasa, Godfrey Boni, rest in peace bwana mtaalam. Jerry Tegete, Musa Mgosi, Nurdin Bakari, Nadir Arubu, Shadrack Nsajigwa, Abdi Kasim Sadala, Niza Alfani, Amiri Mafta, Shaban Diile, Shaban Nditi, Juma Jabu, Erasto Nyoni, Mwinyi Kazimoto.
Naam.
Hawa ndo wachezaji 23 waliokwenda kwenye CHAN. Hiyo
Hapo unanitajia majina hayo unasema kumbe Maximo alikuwa anapata kazi kupanga watu.
Anapata kazi. Yaani mimi nakutajia au nirudie? Waje bwana kwenye mpira bwana, fanya ule tunza record. Sawa bwana.
Kweli kweli kabisa, kweli kabisa.
Sahihi.
Deo Munishi, Salum Swedi, Haruna Moshi, Athmani Idi, Kevin Yondani, Henry Joseph, Kigi Makasi, Mrisho Ngasa, Geoffrey Boni marehemu, Jerry Tegete, Musa Mgosi, Nurdin Bakari, Nadir Arubu, Shadrack Nsajigwa, Abdi Kasim, Niza Alfani, Amiri Mafta, Shabani Diile, Shabani Nditi, Faruk Ramadhani mzee, golikipa pia mzee alikuwepo naye.
Naam, goalkeeper naye, naam.
Umeona bwana, alikuwepo Juma Jabu, Erasto Nyoni na Mwinyi Kazimoto. Ivo Mapunda hakuwepo kwenye hii mashindano, alikuwa ameenda Ethiopia. Kwa hiyo golikipa wetu alikuwa na daka hapa, alikuwa Shabani Diile.
Alikuwepo Dile.
Shabadire.
Naam.
Sawa, hawa ndo waliokwenda CHAN. Sawa, umeona eh? Mwinyi Kazimoto. Ana miaka 20 wakati huu. Wote yani kwa tuna kikosi cha wachezaji vijana, Erasto miaka 20, Jabu miaka 20, Faruk pia kuna miaka 31, Nditi 25, Diile 24, Amiri 20, Niza 20, Abdi 24, Nsajigwa 27, Nadir 27, Nurdini 20, Musa 23, Tegeta 20, Godfrey Boni kwa 29, Mrisho na 19, Kigi Makasi 18, Andrew Joseph 23, Kevin na 24, Chuja na 21, Rula na 24, Salum Swedi na 28, Munishi ana miaka 19.
Wa krimu ya vijana.
Yaani kikosi cha wachezaji vijana, yani damu changa kabisa ambayo deserve kushiriki hayo mashindano.
Mashindano.
Let's go to the match. Tulikuwa kundi A sisi, bahati mbaya sana kwetu kama mtakumbuka eh.
Na mwenyeji alikuwepo nafikiri.
Timu ilipata misukosuko, lakini kuna
Wenyewe.
Naam.
watu walisimamisha kama mashindano hayajaanza nini. Maximo alikuwa kocha aliyonyooka sana. Timu ilipata misukosuko. Musa, wewe ni mzungumzaji mzuri. What will happen baada ya kufika kule Abidjan?
Nafikiri katika kumbukumbu vizuri, kwanza kundi ambalo tulikuwepo nafikiri tulikuwepo na mwenyeji pia. Na East
Mko na Zambia, mna Senegal na wenyeji Ivory Coast.
na Ivory Coast, yeah.
Kwa nafikiri yale matokeo ambao pia wao kwa wanafikiria katika mechi ya mwisho Sudan anaweza kapindua matokeo iliyowastua pia wao katika kuona kwamba Tanzania wapo kule, kwa Afrika zao walikuwepo na wao wa Sudan nafikiri. Kwa maana kitu tunafika, unajua kipindi cha nyuma ilikuwa mgeni ukienda kwa watu kuna misukosuko mingi sana. Kuanzia unapofika, kuanzia utaratibu kutoka pale airport kwenda kwenye hoteli, ukifika pia kwenye hoteli, ukienda pia kwenye viwanja vya mazoezi, inakuwa na tabu fulani hivi ambayo ilikuwepo.
Na ugeni pia unachangia.
Na ugeni pia unachangia pia wale mambo, kwa sababu wenzetu kipindi wanasema na coordinator, sijui nafikiri wale ma coordinator nafikiri watu ambao wanatangulia kufanya vile shughuli zote kule. Lakini mashindano kama hayo wanasema kwamba mmeshaandaliwa hoteli kila kitu kila kitu. Kwa mnapoondoka mnamkuta mwenyeji wa kule ambaye mnachukua nyie mtakuwa mfike hoteli hii. Lakini vitu ambavyo vimebadilika kwa hivi sasa, kwa maana unaona kuna macoordinator, kuna watu ambao wanakwenda wanaungana na hao watu ambao wameandaa hivyo vitu, kwa maana siku ya kupokea yule mwenzenu ambaye alitangulia kule anakuta kila kitu kimekuwa ni rahisi kwa kuweza kufanya wepesi. Kwa hiyo sisi kwa tabu ilikuwa nyingi. Tuseme kwamba Mwalimu Maximo alikuwa ni mtu kidogo kanyoka katika vitu ambavyo akiona sio ilikuwa ni sio, ndio ndio, ikishindikana, kwa sababu refa alikuwa na power fulani kipindi kile cha president wetu, kwa maana alikuwa anamfanya afanye kitu ambacho ni sahihi kwa wakati huo. Kwa ikishindikana kwa wakati huo, basi atatumia mbinu ya pili ili kurekebisha hilo swala liweze kusimama vizuri. Kwa hiyo ni vitu
Of course wakati mwingine mtu akaambiwa discipline, anafikiri kitu gani sijui discipline, hata ule muda kukaa mezani kwa chakula.
kabisa
Maximo alikuja kurudisha nidhamu ya katika timu ya taifa, muda wa kufika mazoezini, muda wa kula.
alitengeneza vitu vingi sana.
Hasa mtu mwingine alikuwa nidhamu, ambayo nidhamu nafikiri ule mtu sijui kapigana, sijui katukana hapa. Nidhamu saa 4 kwenye chakula hujafika, why?
Kabisa. Kabisa.
Muda wa kupumzika wewe umekaa public area.
Kabisa kabisa.
Umeona bwana?
Hivi vitu ambavyo sasa hivi vikifanyika inakuwa kama vile ni utumwa.
Sawa. Mtaalamu wangu Omari hapa anaambia akapata picha za kumbukumbu za CHAN. Sawa. Let's go to the mechi. Mechi ya kwanza tulikupiga mwingi sana mechi na Senegal. Yaani hakuna mechi ambayo tukia sana ni hii kwa maana ya mpira.
Naam, naam, naam. Naam, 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 naam.
Tukafungwa goli 1-0, tunafungwa na mtu mmoja Traore.
Naam.
Ngasa, unakumbuka?
Moja.
Unakumbuka ile goli lilokosa mwanzoni kabisa lile?
Nakumbuka ile nani chance ilikuwa nzuri ya kuweza kufunga, lakini bahati mbaya sikufunga. Lakini katika mechi ya kwanza silikuwa na nani? Ivory Coast.
Mechi ya kwanza tumecheza, mechi ya kwanza tumecheza na Senegal.
Ya tatu. Sasa Ivory Coast nafikiri ya tatu nafikiri.
Ni Senegal.
Senegal si mechi hiyo Ivory Coast mechi ya pili ndio unawaweka wewe goli moja dakika 36 unafunga.
La kichwa ile. Kosa anapiga Andy Joseph.
And Joseph Shindika. Hivi hawa watu watakuja kurudi kweli bwana? Una midfield Shindika, una midfield Kasimoto, alafu una midfield tena Shabani Nditi.
Una Nditi.
Alafu una Abdikasim Babi,
Una nani Niza Alfani, una
Chuji.
una Niza Alfani.
Chuji.
Una Chuji.
Wewe vitu vingine ukimsimulia mtu kama miujiza.
Una marehemu huyo Boni Tandanje.
Boni.
Godfrey Ndanje. Acha. Sawa, tumeshinda goli hiyo moja bora. Kwako 1-0 kwako wewe Mrisho. Scoring at the tournament. Sawa bwana. Wengine wakati huo kabla wakati huo wengine waliwahi kufunga alikuwa ni Thueni Ali kufunga kwenye fainali za Afrika alikuwa ni Thueni. Wewe unakuwa mchezaji mwingine baada ya kipindi kirefu unafunga. Kijana mdogo miaka 19. Umeona bwana, Dar es Salaam ulikuwa bado mgeni mgeni sana, umetoka Bukoba, umekaa kule, umeishi Mwanza. Umeona bwana, hujakaa kaa sana unaingiza kwenye timu. Ulijisikiaje by then wakati huo? Of course leo mambo yamebadilika sana, lakini wakati huo ulijisikiaje?
Kwanza nijisikia furaha. Kwanza kuitwa national team unatakiwa ujipe wewe mwenyewe pongezi na uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu Watanzania tuko wengi sana na wenye vipaji vikubwa. Lakini siku ambayo mimi nimeitwa national team, watu wengi walikuwa wanasema niingie national team. Lakini Maximo alikuwa anasema bado, bado, huyo bado. Lakini sasa mimi naona mbona nishafika top, yani naona sasa ngoja niongeze juhudi zaidi. Kwa hiyo Tanzania wengi walinisupport kwa sababu waliamini kipaji changu. Na siku ambayo naitwa kwa kweli nilifurahi sana sana. Hata mama yangu nikamwambia, mama, nimeitwa timu ya taifa. Akasema la, basi ndoto yako umeweza kuipigania na umeweza kuipata. Kwa hiyo nenda kafanye kazi. Kwa hiyo siku ambayo tunacheza ile mechi ya kwanza tukafanya vibaya, ya pili nikasema hii mechi lazima nifunge. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi sana ya kutrain. Kwa hiyo na mechi nakuja kucheza na wenyeji ambao wenye mashindano yao wanaandaa. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu kama Musa alivyotangulia sema kwamba kulikuwa kuna figisu nyingi sana za nje ya uwanja huko, mara gari limechelewa, mara mapishwa njia nyingine ina foleni na nini. Kwa hiyo tukasema bwana, sisi tunaenda kupambana. Na pia kipindi hicho ukizingatia tena mtandaoni huku mitandao inatuandika vibaya tena, wameenda kutalii, wameenda kufanyaje. Basi tukaweka nguvu moja katika mechi hiyo na tukaweza kushinda kwa pamoja, kwa sababu goli lilivyofungwa Kila mtu alijua sasa hapa hawa jamaa tayari tushawamaliza. Sababu akawa anacheza wao sasa kuna nini kuja kutu attack, lakini Musa akawa anakaa kushoto, mimi kulia, kwa tukawa tunacheza kama counter attack kwao. Kwa hiyo ikawa nawapa shida wale wapinzani wetu.
Sawa. Mechi ya mwisho Musa Hassan Mgosi ulianzia bench lakini ukaingia na Zambia goli 1-1, itakiwa tushinde na Mungu akatusaidia tukapata goli la kuongoza dakika 88, penalti inapigwa na Nsajigwa Shadrack. Dakika za majeruhi, goalkeeper Shaban Dile, kwa mtazamo wa watu walikuwa wanataka kidaka mpira wale nao sana wakujua angerisk red card. Lakini jamaa alitupelekea pumzi ya moto bwana, wale wakina nani walikuwa na timu yule Singuluma Given.
Ngoloma.
Okay, nikumbushe ile mechi ulikuwa bench uliangalia kwa muda mrefu. Tuhitaji ushindi ili tuende katika hatua ya nusu fainali. Najua unakumbuka.
Yaani kwenye mashindano mimi na mechi nyingi Maximo kwa anatumia kama vile sabu, umeona. Kitu ambacho hata mimi nilikitengeneza katika maisha yangu kwamba natakiwa niangalie mchezo unapokuja kuingia basi nifanye kitu fulani ambacho kinahitajika, mwalimu ambacho ameelekeza, lakini kile ambacho nimekaa pia kuangalia ile mechi jinsi ilivyo. Mechi ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu itakiwa tuweze kushinda, na nafikiri katika mazingira yale mimi nilikuwa kila mechi ambayo ilikuwa zinaanza nilikuwa naingia dakika 30 nilikuwa naingia. Kwa kitu ambacho nakiona, kwa maana ukikaa nje lazima uangalie mchezo jinsi unavyokwenda, lakini wenzako jinsi wanavyopambana na kitu ambacho bado nakosea na kitu ambacho nakipatia. Na napoingia nafikiri ilikuwepo ni hope moja ambayo nilikuwa najipa mimi mwenyewe kwamba tunakwenda aidha tumeshinda au aidha tumefungwa. Kwa maana ninapoingia mimi basi nioneshe utofauti wa kile ambacho nakwenda kukifanya. Nashukuru Mungu kweli nilikuwa nafanikiwa kufanya hivyo. Wakati situation ya penalty nafikiri sijui ni Ngasa sijui ni Jay ndio ni Ngasa ndio anacheza, sababu ni mambo niliingia sana ndani alafu nikatoa V ambayo ilikuwa ni kwa Ngasa si kwa nani.
Mimi
Alicontrol kata kupiga jamaa kaja kumpush pale akapata kama penalty. Kwa ni
Wewe uliingia. Ulivyoingia beki na 1-2 na Ngasa sijui. Ngasa ndo akachunga kwenye box Jeli wakamdondosha.
kuna mtu yuko naye na.
ni mimi ndo aliniangusha.
Alikuwa ni Ngasa alikiwa njiani.
Alikuwekea ni Jeli. Jeli alikuwekea
Nani pass, nipewa pass. Nilichukua pass nikamchukua mtu, mtu kanipush nikaanguka, akaenda kupiga penalti Sajigwa.
Akaiweka kwenye kamba. Na alipiga penalti ile.
Kwa ni mechi ambazo alikuwa anaweza,
Tulilia hiyo mechi.
Aliongea na pale yule aliongea na mizimu. Akaambia mizimu kama damu mnataka mimi ipo. Alipiga penalti.
Alionyesha bwana captain, bado ni captain kipindi kile kwa maana kwenda kubeba.
Akupiga kibisho, alitandika.
Alipiga. Sasa unajua Mbeya.
Sasa jamaa wakachomoa bwana ile goli bwana. Wakachomoa sisi tunashangilia huku bwana tumeshafuzu.
Chomoa jioni sana. Walichomoa jioni sana, walichomoa jioni.
Sababu nani mechi hiyo je tuliahidiwa mpunga.
Ni mechi ambayo iliumiza, ni mechi ambayo iliumiza.
Kila mtu alilia pale kwa sababu mpunga ulikuwa mwingi sana.
Alafu mechi yetu tulihamishwa pale. Tulihamishwa pale mji ambao ulikuwa tunaenda mji mwingine ambao tunaenda kuchezea mechi ile pale.
Tupelekwa mji mwingine. Tuhamishwa pale.
Kwa nafikiri pia ilikuwa ni masuala ya mipango ambayo inakuwepo kwa sababu itakiwa mwenyeji ndio alikuwa anacheza maana mechi
Kule na
Mlikuwa mnacheza na Zambia.
sio za Zambia, lakini nafikiri mwenyeji alikuwa anatakiwa
Zambia tukapelekwa mjini
Na mwenyewe alikuwa anacheza mechi ya mwisho, si muda mmoja.
acheze. Muda mmoja, tukahamishwa tukaenda
Kuhamishwa lazima. Sababu mechi za mwisho huwa zinachezwaga muda mmoja.
mmoja. Kwa ndo sababu sasa tunafuatilia sasa kuangalia.
Ivory Coast walikuwa wanacheza na Senegal na walitoa draw ya 0-0 ambayo iliwa favor wao kuenda katika hawakufanikiwa. Walitoa draw na wenyewe wakatolewa kama sisi. Tena wao Ivory Coast ndo walishika mkia. Sisi tulimaliza nafasi ya tatu, tuna pointi 4. Itakiwa tushinde mechi yetu sisi tuonganye na Senegal kufuzu.
Na Senegal, naam.
na Senegal.
Haya, haikuwa bahati. Kwa ujumla michuano ilivyokuwa kwako Musa Mgosi, ukateuliwa kwenye combine ya team as a sub.
Naam.
Ulijisikiaje kwa upande wako?
Ilikuwa ni furaha na faraja kwa sababu unaona kwamba tumekwenda kufight kama timu, hatukupata nafasi ya kuelekea katika hatua inayofuata, tuliweza kutolewa, lakini zile tuzo binafsi binafsi pia zilikuwa zinatia faraja kwa wachezaji.
Ndio.
Lakini pia ile kutajwa kwamba ni mchezaji mmojawapo ambao katika krimu ile mashindano yale katika ile first 11 ya watu 18, kwa maana 11 wa kwanza na substitute wao, ikatoka kwamba Tanzania nimeibukia kuwa mimi, nafikiri kitu ambacho pia kilitengenezwa. Na kitu ambacho nilichokijua kuja kuongea na Maximo, kwa maana ule utaratibu ambao mimi naingia, mimi naingia, mimi naingia. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu au wachezaji ukikaa nje mtu anakuwa ananyong'onyea. Usipoanza kwenye mechi au hujavaa kabisa unakuwa unanyong'onyea. Lakini wanakuwa wananyong'onyea pasipo kuuliza sababu ili uweze kujirekebisha kama kuna makosa ambayo yanaweza kufanyika. Kwa mimi nipo ni mwepesi sana kwa walimu ambao wanafundisha kitu ambacho nakiona kwamba Mbona hichi kiko hivi? Kwa hiyo ilikuwa ni mwepesi, muda wa chai imetoka mazoezini, kutoka na mwalimu kuongea naye kusema bwana kuna 1 2 3. Kwa hiyo Maximo aliniambia bwana Mgosi, najua unafanya vizuri kwenye klabu yako huku unacheza, lakini mimi nakutumia wewe kama ndo sabu wangu wa kwanza kwenda kunibadilishia mipango. Kwa hiyo itakuwa hivyo.
Ndio, wakati mwingine makocha wana balance energy, umeelewa? Makocha wengi wazuri wana balance energy. Unajua kwamba kwenye mechi ngumu naanza na hawa, nikimuingiza huyu atakuja atanifanyia kitu. Anyway, muda wetu umeyoyoma hapa. Kuna picha tumewekewa hapa director wetu Nyanda, kama mtakuwa mnaikumbuka.
Naam, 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 naam.
Namuona pale Marehemu Ndanje yule, angetutia kwenye screen huku tukaiona vizuri kule mbali.
Naam, naam, kwa nyuma.
Geoffrey Boni, Mwasika kwa mbali namuona Shabanditi pia.
Kuna Ndanje, kuna Mwasika, kuna Jabu, kuna Nditi, Babi.
Hii hapa.
Na kuna Niza
Au ni Jabu ambayo nilikuwa nasema nilikuwa nafikiri Ndanje. Ndanje yule pale mwisho, Mwasika, Shabanditi, Juma
Ndanje yule kule.
ipo kule
Jabu, beki ndo wambendo wa Mtibwa. Huyu hapo Juma huyu.
Mesha Kiabelia.
Mesha Kiabeli. Baadaye mmekaza naye Simba. Yupo mwana na huaga anacheki sana Facebook. Abdikasim Sadala, mpira wa kufundishwa na draft hiyo Maximo.
Kuna Abia. Nurdin Bakari yule. Nafikiri ilikuwa ni before mechi, maana leo mnafanya mazoezi, kesho yake kuna mechi. Kwa hiyo ilikuwa ni mipango anayoonyesha kwa jinsi ya uchezaji, kwa sababu kuna mipango mingi ambayo Maximo alikuwa anaweza kuipatia, maana ni kuamkia kwenye game husika. Alikuwa na vitu vingi sana ambavyo anafanya, mambo ya faulu haya, set piece.
Huyu jamaa bwana anashangaa Yanga kufanikiwa, alikuwa bonge la kocha. Katika makocha ambao mimi mwangu anafanya kazi, anafundisha kama mwalimu wa vidudu.
Naam, naam.
Yaani anafundisha uelewe.
Nafikiri
Yaani alikuwa ni kocha ambaye alikuja katika wakati mwafaka. Unajua walimu wa vidudu wanavyofundisha, anafundisha kwa visoda, kwa vijiti, yaani anakufundisha mpaka kisha umeelewa.
ali
aliwelewa.
Yaani hawa advanced teachers hao wanakuja anatoa notes, anaandika,
Alijua kwa Kiswahili.
kabisa.
anaeleza tu, usipoelewa shauri yako. Lakini walimu hawa wa shule za awali wanafundisha vizuri.
Kabisa.
Ndio huyu Maximo alifundisha, tulibadilika, mabadiliko yalianzia.
Timu ya taifa ilianza vizuri sana kwa vizuri.
Nasikia KMC wanataka kumchukua,
Inawezekana, inawezekana.
ile wakimchukua wamchukulie na kijana wa sasa hivi. Sawa, tumalizie kwako.
Ambaye kani.
Naanza na ngoja nianze na Mrisho. Mrisho, tunakwenda kwenye CHAN kwa mara ya tatu katika historia. Timu mnaijua na sasa hivi timu ipo. Timu ipo kwa kweli.
Nzuri. Timu nzuri.
Vijana wapo, sasa hivi tuna timu nzuri. Yaani nafikiri ile CHAN iliyopita ya Kameruni kidogo ilikuwa unga unga, lakini hii timu ipo.
Kuna krimu. Naam, naam. Naam.
Maoni yako timu yetu iweze kufanya vizuri. Juzi serikali imeahidi bilioni ngapi timu ikichukua kombe?
Moja ya.
Mrisho.
Mimi nadhani kila kitu kinawezekana kwa sababu walioitwa timu ya taifa wote ambao tunaweza kuwaamini na sisi tupo nyuma yao. Kikubwa kwamba friendly mechi huwa zina tatizo la kuweza kudanganya, kwa sababu tunaweza tukaamini kwamba tumeshinda friendly match, kwa hiyo tusione madhaifu yetu. Lakini kila mtu achukue tahadhari kwamba tupo nyumbani na kombe liko nyumbani, kwa hiyo lazima tuweze kulichukua, kwa sababu tulikuwa nje huko Ivory Coast tuweza kupambana mpaka tukafika robo finali. Lakini kwa sasa tuko hapa Tanzania katika nchi yetu. Kwa hiyo Watanzania wengi waje uwanjani kuisupport timu na kuweza kufanikisha kombe kuweza kubaki hapa. Kubaki hapa sio jambo rahisi kama Watanzania wanavyochukulia, ni jambo gumu, lakini kwamba kwa support yetu sisi ambao tuko nyuma tukaweza kuwasupport hao ambao wamechaguliwa waweze kufanya kazi vizuri na hatimaye kuleta kombe hapa nyumbani.
Okay, Jaja Wagoba anasema kaka Binzuberi, naomba mwambie Mgosi anipe jezi ya Taifa Stars. Sasa amekwambia Sunderland the only one bwana. Jezi ya Taifa Stars na Sunderland the only one. Ndio hao ndio wasambazaji pekee wa jezi za timu ya taifa Tanzania. Bwana Adam Wagoba, nenda Sunderland the only one. Imeandikwa message, good morning Bin Zuberi, wachezaji wa timu yetu katika michuano ya CHAN pamoja na maelekezo ya kocha wawe kila mmoja wao awe kama kocha wa pili kwa mwenzake wakiwa uwanjani. Kwa kufanya hivyo tutafika mbali. Daniel Marundu wa Arusha Karatu. Nashukuru sana Daniel Marundu kwa ushauri wako huo. Lakini pia ameandika Bin Zuberi, namuona Kakangasa bado kijana kabisa, kweli mazoezi ni mazuri. Mimi Saidi Ngwale wa Mirelani. Bin Zuberi, na kuona leaders umelala. Ni mimi Saidi Ngwale. Mimi leaders jana sijaenda jamani. Mimi na kipindi leo niende leaders. Saidi Ngwale vipi bwana, usitaki kunigombanisha. Ya sawa. Kuna message imeandikwa na Salimu Mgamba, lakini pia Beki Mustafa Oza anasema nawaona vijana mahiri kabisa katika wakati wao na wanajitunza vizuri, na watakia kila laheri.
Inshallah.
Sawa, nashukuru sana Faruk Bagodha Mjumbe wa bodi, tunaomba mtuteremshie vyuma bwana. Simba yetu vipi bwana Bagoza bwana, eh? Hawa Yanga wanasumbua sumbua sana mtaani na wachezaji wao. Na sisi Simba tunataka jambo letu liwe. Kuna message kaandikiwa Musa Mgosi, nimeisoma na nakwenda hapa niangalie ujumbe mwingine. Sawa Hemedi, sawa. Sawa, Instagram nitazipitia baadaye. Musa Hassan Mgosi, ujumbe wako kwa wachezaji wa timu ya taifa ili mwali tukacheze mechi ya mwisho kule Kenya, maana finali ni Kenya, na mwali tumchukue tumlete hapa nyumbani.
Naam. Naam. Mi nafikiri kwamba kama ulivyosema kwamba timu sasa hivi ina krimu nzuri kwa sababu ya ushindani pia wa ligi yetu umekuwa ni mkubwa na imekuwa ni ligi ambayo imekuwa ni ngumu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki tuseme, lakini mwisho wa siku naamini kwamba wachezaji waliokuwepo, hakuna mchezaji ambaye hajacheza mechi takriban labda za msimu mzima, labda mechi 10 ambazo ni tough kabisa ambazo zimeweza kujipima kwake uzuri na akafanya vizuri. Kwa maana krimu hiyo ya wachezaji ambao kutoka katika ligi hii ambayo imekuwa ni ngumu ya ushindani baina ya klabu na klabu, nafikiri ndio ilipata krimu ambayo inakwenda kutuwakilisha katika mashindano haya ambayo ni fursa kwetu sasa, ambayo ni tunacheza nyumbani, kwa maana ni wenyeji wa mashindano hayo. Na ukiwa mwenyeji, naomba kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvipata, kwa maana unacheza katika viwanja ambavyo umevizoea, unacheza na washabiki ambao umewazoea, unacheza na timu ambayo ipo na nyie ambayo inawasupport. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo nje ya uwanja. Kwa maana sasa kwa wachezaji ni kutambua hilo, alafu na kuliacha nje, alafu wao ndio ndio kile kitu ambacho kinahitajika na Watanzania mzima. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais ametoa bonus kwa maana na hali ambayo kombe likibaki bilioni 1 nafikiri kitu kama hicho, kwa maana ni hela nyingi kwa Tanzania. Kwa maana rais pia kafanya jambo lake, Watanzania wanakwenda kuangalia mechi kusapoti hao wachezaji ili waweze kufanikisha swala la Tanzania. Kwa hiyo kubwa nafikiri ni unity, kujitoa, maelekezo ya mwalimu na uwezo binafsi kwa ajili ya kuipambania timu au taifa kwa ujumla kuweza kufanikiwa. Naamini watafanya vizuri endapo kama watakuwa na ushirikiano, wakasikiliza maongezi ya mwalimu, mazoezi ya mwalimu, maelekezo na wakajitoa katika mechi zote, tunaweza tukafanya vizuri. Na dua zetu sisi ambao tuko huko, kama ambao tumeshatangulia katika mashindano hao, tunaombea dua na tunaamini kabisa kwamba watafanya vizuri, waende kupambana katika spirit ya ushindani na kuweza kufanya kile kitu ambacho Watanzania wanakihitaji.
Sawa sawa, ni Musa Hassan Mgosi huyo akitukamilishia mjadala wetu asubuhi hii ya leo, baada ya kumsikia Ngasa naye akitoa maoni yake ama nasaha kwa wachezaji wa timu ya taifa kuelekea CHAN ya 2024 inayofanyika 2025 inafanyika hapa Dar es Salaam na Zanzibar, Kampala na Nairobi, ikiandaliwa nasi wana East Africa. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Wakati nikiwatoa Musa Hassan Mgosi, jiandae kwa ajili ya kuwashuhudia malegend wengine wa Kabumbu Class of 19 na wenyewe wakizungumzia juu ya timu ya taifa pamoja na mengine tuliyoandaa hapa.